Tunaanzia kule Naivasha katika kaunti ya Nakuru ambapo Rais William Ruto amekariri kwa mara nyingine kwamba taifa liko katika hali shwari ya kuimarika kiuchumi. Rais amesema kwamba serikali yake imeweka mikakati ya kuhakikisha kwamba madeni hayataizonga taifa la Kenya kwa mara nyingine. Pia amezungumzia masuala na mikakati ambayo serikali yake imeweka kuweza kukwamua sekta mbalimbali haswa kilimo.
The strategy we have put in place over the last 1 year has seen the cost of living come down. Whether you talk about the cost of food, whether you talk about inflation, and what we have done with the management of the debt situation in the country has done a couple of things. Enhanced liquidity in the market. We are now going to see an easing of interest rates and less appetite by the government to borrow in the domestic market, and therefore allow more enterprises and the private sector to access resources to spur economic activity in the country and use the private sector to drive as economic drivers of our economy.